Unaitwa nani?
Elia
Elia nani?
Gileshi. Mimi nilikuwa kwenye eneo la tukio. Nilikuwa kwenye eneo la tukio nikaenda kupiga picha. Nilimsogelea kabisa kitu kama hatua 10. Nikampigia picha wakati niko na huyu marehemu. Marehemu nilikuwa naye wakati nampigia picha. Tulivyomaliza kupiga picha, mimi napiga picha, ghafla tembo kageuka. Alivyogeuka, mimi niko na huyu marehemu. Nikamwambia tukimbie. Tukakimbia kutokea porini mpaka nje ya pori. Tulivyofika mimi nikakata kona. Nilivyokata kona, tembo akanivuta na masikio yake. Alivyonivuta mimi nikaanguka, akaendelea na huyo marehemu. Akamkanyagia chini, mimi nikaamka nikakimbia.
Baada ya tukio kutokea, pengine ulikimbia na ulifanyeje sasa ili kumsaidia mwenzako?
Yaani tuligeuka wote porini, tukakimbia. Kila mtu anajiokoa, yani kila mtu yani unaokoa nafsi yako. Mimi nikakata kona, tembo nilivyoanguka naona akamuona yule mbele yangu, ndo akamfuata yule.
Ni mara yako ya ngapi kushuhudia tukio la tembo kuvamia katika eneo lenu la kijiji, lakini pia toka uzaliwe umeshawahi kuona tembo mara ngapi?
Ni mara yangu ya kwanza.
Haikukupa hofu yoyote?
Yaani ilinipa ujasiri kwa sababu naona watu wanafuata afu tembo anakimbia, ndio ujasiri niliopata.
Wewe na wewe tembo alikuangusha,
Yaani mimi nilikata kona akanivuta na ile masikio yake, upepo wake, nikaanguka.
haukuumia wala hukupata madhara yoyote?
Mimi niliumia tu mguu kidogo tu kwa kuniangusha.
Aliyekuwa anafanya hivyo ni tembo mmoja ama tembo wale wote saba?
Ni mmoja.
Wale wengine walikuwa wanaendelea na mambo yao, mnaendelea na
Wengine wanaendelea na mambo yao.
Kutokana na tukio hili sasa, unawashauri nini vijana wenzako ambao pengine hata tembo akija kijijini kwenu basi wachukue tahadhari?
Mimi nawashauri tu vijana wakiona tembo wasogee karibu yao. Wasogee kwenye tukio hilo, kila mtu aendelee na mambo yake.
Kwa jina naitwa Juliana Martini. Mimi kitu niloshuhudia kwa hao wanyama ni kitu cha ajabu sana. Hatimaye nikaogopa sana. Hao wanyama walifanya vitu vya ajabu mpaka nikaogopa.
Walifanyeje?
Yaani nimeona anavyofanya. Yaani watu wanarushwa kama mpira. Yaani mtu akimkamata mtu unaona vumbi. Anamzungusha, unamwona amemtupa juu, alafu baadaye anamsubiria, anamtega kwa ile nani yake, ile jino yake refu. Akishamaliza akimwona kwamba huyu tayari, anamchukua, alafu anamfukia, alafu anaondoka. Wanarudi tena sehemu wanakokaa wao. Wakifika hapo wanamchunguza tena, kuna mtu aliyewakaribia au huko watu wanapiga kelele, mlusi juu, wengine wanapiga picha, wengine wanashangilia kwamba tumewaona matembo. Hawakujua kwamba hawa wanyama ni wa hatari sana. Kwa kweli mimi nilihuzunika sana. Mi mwenyewe, mi binafsi nilisema a. Nilishangaa kweli, nikasema bora niachane nao na hawa.
Walikuwa ni tembo wangapi?
Walikuwa tembo 7.
Na wakati tukio linatokea wananchi walikuwa kwenye hali gani?
Wananchi hawajakusudia kwamba hawa wanyama watafanya vurugu. Wao lengo lao ni kuwaangalia, ni kuwaona tembo wakoje.
Hapa. Mimi naitwa William, ni diwani wa Katesh, na tumekusanyika kuungana na familia kwa ajili ya kumsindikiza kijana wetu mpendwa kwa ajili ya hili ambalo limetokea. Nisingependa kupoteza muda na kurudia, kila mmoja ameona, kila mmoja amesikia, na tunapaswa kufahamu na kwamba sisi tulikuwepo tangu mwanzo, tangu Katesh mpaka Dumbeta mpaka Dirma mpaka walipoingia Balangda au kata ya Balangda au sehemu ya kata ya Balangda. Kwa kweli mimi nataka niamini pia kwamba ni balaa imetokea, wala hata sio utalii, ilikuwa ni balaa, kwa sababu tayari tumepoteza Watu wawili, lakini kuna wengine ambao wako hospitali wanauguzwa, na tuseme Mungu aweze kuwaponya wale ambao wako hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa hifadhi ya wanyama TAWA, wakiwa kabisa na kiongozi wao mahali hapa pamoja na maaskari ambao tulikuwa nao wakijaribu kuwaswaga wale tembo, ambao kweli tuliona ajabu kwa sababu kuanzia Katesh mpaka hapa tembo walikuwa wapole kidogo, lakini waliposogea hapa walianza kugeuka na kutushambulia. Na maneno ni mengi, lakini naomba tuhitimishe kwa kusema tunatoa shukrani nyingi kwa viongozi pamoja na maaskari wetu. Kazi walioifanya si tu wajibu wao, lakini wameonyesha ubinadamu. Kwanza maana mimi nilikuwepo kwenye ile gari, ni kama waliyatoa maisha yao kwa niaba yetu. Maana tembo ni mnyama mkubwa, hakuna kitu kinaweza kumzuia akiamua kukujia. Lakini wamepambana pia, wamewatandika watu wengine, wengine waliopigwa wako hapa wakisogezwa nyuma. Lakini kadiri tulivyoenda huko tulikutana na watu wengine waliowakaribia hao tembo, kweli walionyesha ni wapole, lakini kwa vipindi ghafla waligeuka kutushambulia. Bwana Yesu atusaidie. Nasema shukurani kwa watu wa TAWA kwa sababu ya namna walivyofika kushiriki pamoja nasi mahali hapa. Jana jioni tulikuwa nao, walifika mahali hapa. Tukaenda kwenye nyumba zingine za waathirika wa tukio la tembo. Wao hawajazembea tembo wakaja, lakini wao wameona tumeumizwa na tembo. Na tunatoa shukrani kwa sababu hatuna njia ya kuwalaumu, hatuambii kwa nini tembo wamefika mjini, kwa sababu tembo ni wanyama wetu wote. Tulipata elimu. Nakumbuka hapa nyuma tuliwakusanya watu wakaongea wao, wakasema athari ya kumkaribia tembo. Na mimi niwashukuru watu wa Dumbeta ambao niliwaona wengi wakati ule ule mliondoka, watu walitawanyika.
Habari ya mchana. Napenda kutoa pole sana kwa familia ya mdogo wetu Daniel, mtoto wetu Daniel, rafiki yetu, jirani, kwa msiba uliotokea. Ni msiba unaohusisha rasilimali za wanyamapori, mnyama aina ya tembo. Kama taasisi tunasema pole sana, na tuko hapa toka jana kuungana na familia hii kupokea tukio hili ambalo tunalirudisha kwa Mwenyezi Mungu, kwamba aendelee kutukumbusha na sisi tulio hai safari yetu itakuwa ni aina gani. Lakini kama taasisi au wahifadhi, kwa kuwa tuko hapa binadamu wengine, tunapenda kusema tuna kila sababu ya kuheshimu uhai au ni zawadi tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Ni jukumu letu kuendelea kutoa elimu kwa wananchi. Wanyama hawa wapo, wana faida lakini pia wana hasara. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi, tunasema pole sana kwa familia ya Bwana Daniel kama taasisi au mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania.